Chini kwanza bana.
Wewe ulikuwa wapi?
So unajua sasa unaona kijiji tunaufanya.
Sasa wewe mimi nimekusubiri sikuoni muda wote, ulikuwa wapi?
Hebu sikia nikwambie. Mimi hapa nimekaa kwanza huko ili nihatarishe mambo huku. Haiko. Unasikia? Nilikuwa nimetulia kwanza huko ili nihatarishe mambo kama kweli nimepotea. Sasa zimenizidi. Wao hujui mpango.
Sikiza nikwambie kitu. Yaani kitu habari njema iko hapa. Ule mpango umetika.
Nini? Anakubali.
Taratibu bwana, ni vitu gani wewe unapupa?
Bebe amekubali. 10 million.
Je?
Amesha saini. Amesha saini.
Sasa hapa si kitu kiko hapa, yani hamna kupoteza muda. Nikicheza dili sasa tuna.
Sasa sikia, kitu ambacho nataka nikifanye. Sawa. Kwanza nikupongeze. Asante mpenzi wangu. Yaani sina mtu mwenye roho ya kipekee anayejua maisha kama wewe duniani. Sijawahi kumuona. Sawa.
Ah.
Sasa fanya hivi. Nimekuahidi lazima tutacheza dili moja kwa moja mimi na wewe. Nikifanikiwa umefanikiwa, ukifanikiwa nimefanikiwa. Si sawa? Sasa hili ni kama imeenda. Je, tunafanya nakuomba niamsubiri hapo. Amsubiri hapo. Aje nimpe shukrani, nimshukuru. Ili mradi naona kwamba tuna watu ambao wana moyo.
Afu wewe.
Sasa na watu bana. Licha kwa nimepata mwanaume kama mimi hauwezi ukaishi vibaya duniani. Unasikia? Naomba tu uniamini. Nitakupenda na nitakutunza daima. Na haya mambo tuko tunaenda kuyapita. Hizi zikipigwa tu hapa pam.
Hey. Eh.
Plani B inapigwa, mambo yanaisha.
Ah, okay, poa basi. Sasa sikia nikwambie kitu. Ah, na wewe nimeishia hata sijui nimeivaaje. Ah, wewe ujifanya kama mshamba mshamba fulani.
Wasiwasi. Sasa nimemisi sikia zako siku nyingi pia.
Okay, poa basi.
Wow.
Wewe fanya hivi. Hautatoka leo?
Sitoki tena.
Okay, basi wewe msubirie hapo, mzugezuge ule limbukeni halina kichwa la miguu. Alafu mambo yaende fast, au sio?
Sasa wewe fanya hivi. Mimi acha nisubiri hapa. Si ndio? Alafu wewe muite.
Okay, poa basi.
Naye moja mbili.
Poa poa poa.
Si thank you.
Okay.
I love you.
I love you too.
Wow.
Bye. Okay, bye.
Yes. Yes.
Mm.
Shemeji,
Naam.
kiukweli sijui hata nianzie wapi, kwa sababu leo ndo naamini kwamba kuna watu ambao Mungu anawaweka kwenye njia zako ili waje kuwa kama malaika vile.
Mm.
Yaani kikubwa mimi nataka kwanza nikushukuru. Nakushukuru sana sana tena sana kwa maana umeniokoa.
Ndio, ndio. Mm.
Sijui hata bila wewe mimi ningekuwa niko kwenye hali gani kwa sasa.
Ni hatari. Unajua katika maisha ya sasa kama hamtomsaidii mwenzako huwezi kuwa na mafanikio mbele. Mm.
Na ni kweli niliamini sana, dadanga ameniambia huyu mume wangu ni mtu ambaye ana roho nzuri, ana roho safi, alafu ana utu, anajua kusaidia.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Unajua mimi niko mtu ambaye nina roho ya uaminifu haraka haraka sana. Sawa, na ndio maana hayo yote yakanitokea. Sikuwa mtu wa kuibua na watu kama wale.
Hatari kwa kweli. Pole sana kwa hilo. Sababu hata mke wangu aliniambia sio kwamba alikukataza, lakini ndio hivyo hali imetokea, lakini yote
Yani kitu ambacho kilikuwa kinafanya ni waamini kitu gani? Yaani wananiambia mimi moja kwa moja passport inapatikana.
mm.
Na ikishapatikana tunakutafutia kila kitambulisho ili upite kwenye zile njia za chochoroni chochoroni.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona hawa jamaa wako serious. Hapo wakaniambia ukifika tu moja kwa moja unafikia kazini, huko Dubai hakuna kukaa.
Mm. Watu wezi ni hatari kabisa. Yaani wanakupanga, wanakuweka kwenye joke kabisa vizuri, unajua kwamba uko katika laini moja. Hao ni wajambazi sana.
Hayo mimi sasa nimeyasikia nikasema naenda kutoboa. Naenda kufanya nini? Kutoboa. Nikachukua milioni zangu 5 pum. Wakaniambia kuna zingine zinahitajika pum, nikawapa. Mwisho wa siku nakuja kuwatafuta simu, fika huko pa, nikasema basi ni hapa na huko.
Pole sana. Basi ndio hivyo.
Lakini ndio hivyo.
Mm.
Kukutana na wewe ndio baraka kubwa.
Ndio, ndio.
Pongezi yangu na maombi yangu nitayaweka kwako.
Mm.
Mungu akusaidie sana kwa kuwa kwa sasa huenda naenda kufanya mambo ambayo yapo kihaki, huenda naweza nikaondoka kihaki.
Ya Mungu akujalie,
Na yote uliyofanya sintokufa na kusahau.
hamna shida. Kikubwa nitakwambia tu dua, Mungu akujalie safari yako iwe njema.
Amen.
Uende salama ufanikishe kazi zako. Ya, na tatizo lolote lile utakalojisikia hata ukiwa huko Dubai, wewe niambie tu. Bofu mimi nimekwama hivi na hivi. Tutalitatua njiani litoke njiani. Ili mradi tu.
Kweli?
Ya.
Si ndio nakusumbua wewe.
Ya, hamna tatizo.
Mimi sitaki nikuvuruge shehe.
Hamna tatizo.
Sitaki nikuvuruge kabisa.
Yaani niko perfect. Hamna shida.
Unajua kuna vitu ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa watu ambao wanapendana. Wewe kama shemu unaweza kumwambia kama nakubwa, alafu naenda kumwambia tu dadangu, au kaka kunaye bana kila siku ananiambia hivyo. Sasa dadangu ananiambia hivyo.
Kwangu hicho ni negative. Ya. Lakini hapa niko positive, usijali kabisa.
Shukrani sana. Shukrani kabisa.
Ya.
Haya basi, hata mimi niendelee na kazi zangu ndani. Nilikuwa nakuja tu nikushukuru kwa hili.
Hamna shida.
Asante sana.
Okay, mimi niko hapa na punguza punguza kidogo uchovu.
Haya.
Baadaye nitakuja huko.
Asante. Haya.
Haya, msha. Huyu mwanamke atanitoa roho kwa kweli. Huyu mwanamke atanipasua kichwa kabisa. Yaani kila kitu popote nikiwapigia simu haipiti. Hata message yangu haikwendi. Mungu wangu. Wako mambo gani? Eh?
Mimi mbona huko sio umechanganyikiwa nini? Kuna nini? Eh? Naona kusema umechanganyikiwa kabisa, kama ni mtu alikupiga fimbo ndani huko sijui na au unakuwa hauko sawa. Mbona una wasiwasi? Kuna nini? Bwana Amiri. Eh?
Hivi nikuulize kitu kimoja mzee. Umeshamaliza kazi zako?
Mimi nimeshamaliza kutakata mimi kweli. Kule umeniita nilikuwa tia
Okay. Sawa, umemaliza kila kitu. Mambo yangu yanakuhusu nini? Wewe unajua kupenda wewe? Ha?
kupenda.
Unajua kupenda wewe mzee kipara wewe usiokuwa na akili hata kidogo.
Mimi nilipenda na nikazaa na nikazalulia Rajabu. Nilipenda na nikapendwa na karibu watoto wa kijijini chote cha pale kwetu wanawake. Wakati walikuwa wanapenda kila mtu nikipita nasikia mzee Biasola AKK CC. Unasikia? Lakini sikuwa na stress kama haya unanifanyizia hapa. Simu nimekwambia huenda rezo hawana. Simu nimekwambia huenda umeme umeisha. Kwanza yeye mwenyewe ametoka hapa amekwenda na kaka yake. Sasa una wasiwasi ya nini?
Mzee wa hujui mapenzi wewe. Hata kama unadai eti hapa sijui nimefanya nini, nimependa. Sasa niligundua kumbe wazee wa vipara hawanaga akili.
Oho.
Laiti ungelijua maumivu unayosikia mimi hapa, usingetapika matapishi yako kijinga kama hayo unaniambia mbele yangu hapa sijui bwana Amiri unaangalia we mzee wewe.
Nakwambia wanaamiri, mapenzi yenu ni ya simu. Lazima itawaumiza roho mpaka mtaumwa presha. Unaona? Presha zitawaua.
Wewe mzee unaonekana umenisahau wewe.
Asikusahau.
Umenisahau eh? Sina utani na mtu. Na sina uaminifu na mtu.
Sawa?
Na kama nimempenda huyu Rashmi, ananisumbua kwa sasa kwa sababu unasema ya kwamba ameenda na kaka yake.
Hivi?
Haina shida.
Haya, hapo sawa.
Na wewe kama unataka kuingilia maneno haya, sipendi.
Siingilii mimi.
Haya kuhusu wewe mzee.
Asulisha anambia si haya hivi.
Mjinga ngo nimependa nimependa. Wewe unajua machungu nasikia mimi hapa. Na msako unajua imevimba kiasi gani hapa? Kwa sababu yule mtu mwanamke. Ni mangapi nimeshamfanyizia hapa yote? Alafu unataka kumtenga wote ameenda na kaka yake na hofu gani? Wewe mzee wewe. Kama usingejua hofu ya mapenzi ni nzito, usingeniambia neno kama hilo.
Mimi naona kweli najua nakwenda mimi.
Hebu endelea na kazi zako. Endelea na kazi zako vile sio kata hata kichwa hicho.
Nakwenda sina maneno.
Ona upara wake utafili ugali umekosa kawa tu unakuwa unakauka vile mshenzi wewe.
Utaniita saa zingine utaniita. Bado mimi utaniita.
Kuna watu wengine wapumbavu vichwa, yani wanamkutana mtu na yake anataka kuleta yake. Hawa vipi? Mmerogwa. Ah! Oh my God.
Mimi waga sipendi kweli. Waga sipendi kabisa. Hakuna kama vile nataka kunilazimisha mimi manake niwe tu mchawi usiku nisiwe na lala lale zangu tu mchana tu yani. Hakuna jinsi nipigie mimi simu saa 5 saa 6 usiku. Nilikuwa na Ashura mimi nilala na Ashura mimi nikwambie tu kweli sasa. Mimi nilikuwa nimelala na Ashura. Unanisikia? Ulipiga simu sana, mwisho nimezima sasa. Alienda amechao nani moda vyo. Umeshamvuruga sana, akasikia hasira. Nimevurugika usiku. Alinisumbua kuona kwamba umeshampiga piga sana masimu wewe. Haya niambie. Maana ukosagi lako yani kila wakati kila mara. Siishi na amani. Ah.
Unajua bwana Samir, Mimi nina matatizo kwa kweli, akili yangu haiko fasi moja kabisa.
Nini tena?
Yaani Rashmi ananiconfuse sana akili yangu.
Ah. Masuala ya Rashmi yenyewe. Haya, nini tena matukio?
Wewe unaona ni ya kawaida kwa sababu haijakukuta.
Sawa. Nini kimetokea?
Rashmi ameniaga kwamba anakwenda kijijini kwao. Aliniambia kwamba kama sikusahau atakwenda na atarudi. Sasa naona siku hivyo imepita. Sasa huyu mtu vipi, kafanya ajali au? Mimi nikachukua simu yangu nikawapigia. Mpigie Rashmi kwanza, simu sipati. Mpigie yule kaka yake, simu zote zimezima. Sasa tumepata matatizo, mbona wachukua hata simu nyingine basi akanipigia nikaongea ili nijue mwenzangu ana tatizo gani wala kimya mpaka leo tunazungumza leo. Kimya. Sielewi yuko wapi, sielewi anafanya nini, hata ripoti simu yake siipati. Una usalama nitautoa wapi mimi?
Kwa hiyo amekwenda kijijini.
Amekwenda kijijini ya.
Subiri kidogo. Hii nguo yako sina nani, sina blue sierra hapo ndani yake. Mama unajidanganya kama na kaurenji renji kabali vile sijui. Si kweli ama uongo?
Hata masiara bana ndio.
Mimi nauliza nina sababu bana, ndio anijibia bana.
Sawa, ndio hizo unasema, ndio hizo zipo, ndio hizo zipo bana. Sometimes unapenda masiara sana mtamu.
Kumbe mimi naona bana. Mimi naona kumbe ndugu yangu. Habari ya mjini ni hii. Rashmi mimi kwa macho yangu mawili ambayo nimebarikiwa na Mungu wangu Maulana, na haya mengine mawili ambayo nilipewa na wazungu, nimemuona Rashmi Uzuri Beach na kaka yake. Sasa wewe ukiniambia mambo ya kijijini unataka kunivuruga mimi akili yangu.
Ah, wewe.
Usitaki kunipambanua mimi akili yangu, mindset ikose kujua kuchanganya mambo kisawa sawa bana. Mimi naona bana, mimi naona. Mimi naona yani.
Sasa mimi naona kama wewe, kama sijui kama tuseme ni bangi, tuseme kama ni pombe, hebu tuheshimiane kwanza. Unajua kama jambo ambalo mimi nakwambia linanikera kwanza kidogo, si wewe? Mimi nakwambia niko serious lakini Samir. Mimi nakwambia mwenzangu kaniaga kwamba kaenda kijijini kwao toka juzi mpaka leo hii sijamuona.
Wewe nisiseme nikwambie. Kama ni bangi tunavuta wote. Kama ni pombe tunapiga sisi wote, ni mitungi kabisa tunapiga kabisa, yani kama kiki simba waragi yote ni pote ya mbali, kufa kumeomba fanaleki kufa msekeni, yani hakuna break yani. Huyu nani Rashmi nimemwona mimi jana Uzuri Beach wana kaka yake bana wanakula kula kama chocolate zao.
Ah we, jeshimie huko.
Kuna nibishia nini bana? Unanibishia nini?
Lakini Samir. Tena jikusanye mara 32 kabisa.
Sasa sikia nisikiza kitu kimoja.
Unanisikia?
Mimi najua kama wewe hautaki kunielewa sawa sawa. Si ndio? Wewe unaniambia kama amesema kwamba anakwenda na atafanya atarudi siku ya kesho yajayo.
Yeah.
Sasa why hajarudi? Mimi macho yangu mawili, yeye na kaka yake Uzuri Beach wanakula wanakunywa. Huyo mimi naona. Sasa mimi nakuwa mimi sinaga tabia ya nani ya udaku udaku. Hapa mimi naongea kitu ambacho kiko reality. Hey, sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Wewe unanizingua sana sana.
Amiri, mimi sikuzinguma na mimi siko mfuko wa shati. Ni kwamba mimi nimeona na macho yangu mawili. Ndio maana nimengoja kwanza kuvua mawani nikasema hii nguo yako sina rangi kaza wa kaza. Umesema nini? Ndio. Ni ukweli nimeona na macho yangu mawili na haya mangine mawili ambayo nimebarikiwa na wazungu. Yanakuwa manne. Nimemuona nani Rashmi. Mimi nakusaje kumjua Rashmi wakati mwenyewe ndio nimekuletea mboga tamu kama ile.
Bwana, usinichanie shati.
Jamani. Sasa ni hivi sikia kwambia.
Usinichanie shati, umenichosha na maneno yako ya maajabu ajabu. Yaani wewe badala ya kunielekeza kama mtu kaniaga kaniambia kwamba kaenda kijijini kwao atafanya ale na retura.
Ah.
Sasa wewe unaniambia sasa ngoja nimuona beach.
Asikuchori bana, anakuchora huyo bana, anakuchora. Amekwenda na kakake. Wewe unabisha, wewe unabisha.
Oya, pokea simu nakuita. Kunisumbua, pokea simu nakuita.
Ah, na huyu nilikuwa naye jana kule.
Nani?
Mimi niongee naye mimi. Wanibishia mimi. Oya. Hey, halo. Karimu. Hey. Ah, nisikize nikwambie. We jana mimi na wewe tumekuwa tumekwenda huko Mauzuri Beach. Si tumekuwa uzuri jana mimi na wewe. Haujamuona Rashmi pamoja na yule kama ni kaka yake huyu wako pamoja na ni huko Uzuri Beach. Sasa mimi niko nawaambia hapa hivi Amiri anakataa kuelewa hicho kitu. Unanisikia? Niko nawaambia kwamba nimemuona jana mimi Rashmi pamoja na kaka yake Uzuri Beach. Unanisikia? Sasa yani inanishinda nimueleze kivipi? Wewe mjinga wewe. Wewe mjinga.
Wewe bro.
Na bado.
Wewe unacheka kitu gani hapa na upara kama nani?
Na bado.
Karimu. Sasa ona, sikia ngombe kitu kimoja. Labda sasa basi ufanye mpango basi na uje basi mueleweshe jamaa. Walimdanganya eti ngo wanakwenda zao kijijini kama kuangalia kama ni mashamba, sijui kama kuangalia wazazi wao. Hata sielewi. Lofa we. Unaanika mazamu. Unaanika mazamu.
Bado.
Bosi wako atakutoa hivi visate ngo ni meno kwa unaonesha hapo wewe bwana.
Na bado baba.
Na fyoto.
Naweza kuhangaika na saa bado.
Wao mtu mkubwa ovyo jinga tu nimekaa.
Unasemaje? Hivi unajua kiasi gani tumepata matatizo huko kijijini kwetu?
Nisikilize mke wangu, tena unisikilize kwa makini. Wewe unakaa siku tatu hiyo sehemu. Hakuna kwanza, kaa chini kwanza. Unakwenda huko unakaa siku tatu. Hamna cha simu, hamna cha message wala hata ujumbe basi wa barua bana. Mume wangu kuna wakati lakini kimya. Sasa mimi nitawaza nini lakini?
Hebu nyamaza kwanza umsikilize. Wewe unajua jinsi tumepata matatizo huko kijijini, hakuna umeme, hakuna nini. Afu unafika hapo unakuja kuniambia maneno ya kijingajinga tu ya kiharamu haramu tu sijui na nini na nini.
Nisikilize mke wangu. Tena unisikilize kwa makini kwa mara hiyo ya pili. Mimi ni mwanadamu tena nina roho haina mfupa, ukawa unajua.
Hebu niache kwanza.
Na unafahamu, nisikilize. Wewe unajua kwamba mimi nakupenda sana. Tatizo lolote litakalokupata kule lazima mimi nihangaike huko. Umenipata? Sasa ukishakuwa mkali hivyo usare utumtaelewana vipi mke wangu? Hebu acha hasira kwanza kidogo.
Ah, niache bwana, niache kwanza. Kaka, hatupata matatizo kule kijijini. Eh? Tulipata matatizo. Alafu yeye anakuja ananiletea tu.
Ndio, tena mengi kabisa, mengi kabisa. Kabisa, mengi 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 sana.
Mwambie kwanza huyu mwenzako aelewe kwanza. Sijui nakuagaje yani.
Basi basi basi.
Sasa mimi naona angepunguza kwanza jazba akatuelewa.
Basi nakuombeni radhi. Basi mke wangu ni hivi, tusikilizane kidogo. Kwa sababu unajua tena mimi ni binadamu na watu wanapita wengi wanawaona watu ambayo nitaifanya mimi na maana sisi nitakwambia namna gani? Kwa sababu hapa mimi niko trouble mato sijielewi kwa ukweli maana yake. Umeshaona? Mimi jamaa wangu bwana Samir alikuja hapa. Mimi nilipotafuta nyie roho ikakaa juu ikataka kupaswa na kifua kukimbia. Kasema huyu mwanamke tena ndio nikimbia ndio nimekufa mazima. Akaja bwana Samir. Nikamuuliza kumwambia tu mashtaka yangu ambayo ananisiba, akasema mbona nimemwona wako beach pale wanakula zao bata na ule kaka yake pale. Lakini una akili kweli eti wanakula.
Hebu kwanza kelele, unaongea ujinga tu. Samiri, Samiri, Samiri. Yes, Samiri anaweza katoka tu huko na ngoto zake na miguu yake kuleta tu usuto kwako. Na unafiki mkubwa, mnafiki aliniona wapi?
Hapo sasa sielewi.
Mshenzi mkubwa. Ona sasa, sikia nikwambie.
Basi nakusikia mke wangu.
Mimi namtaka Samiri hapa, la sivyo hapakaliki, hapaliki, hapanyiki, hapavaliki. Namtaka huyo Samiri hapa aongee vizuri usuto wake wenye alikuletea wewe.
Basi mke wangu sasa nikwambie kitu kimoja.
Mjinga mkubwa, unadanganyika tu, mtu anakudanganya na uboya unakubali.
Sikilize. Nisikilize basi mke wangu. Basi unajua Shem, niongelee kidogo.
Ah. Unaniudhi bwana.
Nisikize mke wangu. Mimi bwana Samiri alikuja hapa jana, sasa nilimuitisha pindi nilipowakosa kwenye simu zenu. Nikamuuliza kama vipi mimi mke wangu toka alipokwenda sehemu fulani kule milimani, kule kijijini kwao, mpaka hivi hawajarejea. Ndio akashtuka akaniambia eti mimi niliona wako bichi, wanakula zao bata yeye na ule kaka yake pale wanafurahi, wanaenjoy, watu wako pale. Nikasema sasa vipi? Hao watu waniaga wanaenda huko kijijini kwao. Hapa tena habari zije ya kwamba eti wako uzuri bichi wanakula zao bata. Sijui mke wangu hapa kati ukweli kwa.
Hebu toa urofa hapa na uboya. Mtu atakuletea tu maneno atoke huko na ngoto zake kuja kuleta tu usuto na uongo na unafiki na unaitika kabisa. Yaani wewe una akili kabisa.
Sasa mke wangu, ngoja kwanza. Hapa tunazungumza, tusumizane vidole na macho. Tunazungumza ili tupeane ukweli wa mama jinsi alivyo. Umeshaona? Sipendi ukasirike, sipendi unu. Sasa ukisanuna moyo wangu unaupeleka tena kasi mia na nakusikia.
Sikiza nikwambie. Yaani hapa humu ndani hapaliki, hapakaliki, hapabaliki mpaka huyo Samiri aje hapa aongee vizuri au maneno yake ya uongo ya unafiki ayarudile mbele yangu hapa. La sivyo hapalaliki humu ndani.
Shemnia.
Baba,
Mke wangu.
Mtolee fujo mimi tena, ndio nishakwambia hivyo. Humu ndani hapakaliki mpaka Samiri aje.
Sasa ngoja kidogo.
Shenzi.
Naomba basi kuniambia hata samahani kidogo sema tu.
Sikiliza nikwambie, umeshatuvulia adabu. Yaani nataka dadangu namvulia adabu mbele yangu. Hayo ni ya kwenu kama familia, mngeapigia huko chumbani sio mbele yangu mimi. Alafu nataka nikusaidie nini mimi?